Nakubuyia nyumba. Amesikia ni nyumba, acha nikimbie huko. Basi sisi, nimeona hii nyash. Iko fit, acha niende. Unaona? Hapo nimecheat na akili, najua cha nimeona, nione hii ingine. Ai, hii imeisha, hii imeisha, hii sidai.
Nataka kuonja, Hii haiko vizuri.
Hii nimeona na sidai.
Haiko vizuri.
So siweke uende pale uone nywele yam. Nywele yam.
Ah, wewe tuko na mambo mingi.
Mimi
Unaweza na kunyorosha dema ati juu ya nywele, acha hizo.
zile kucha walai. Mimi nimeona kucha ya mguu.
Wagwan wagwan wadaku manze.
Wagwan wadaku.
Another episode ni siku ingine na leo mimi kwanza hata nimejaa, mimi sina morale, sikuwa nasikia kufanya hii kitu leo.
Carrick ball.
Hata nikwambie, ukitaka kujua timu kubwa mtu anajuanga hivyo. Ukitaka kujua timu kubwa mtu anajuanga hivyo.
Carrick ball. Imegeuka, si tulidhani ni Carrick ball, kumbe ni Karaoke's. Carrick ball X. Karaoke's ball tick.
Lakini the problem is timu kubwa lazima utajua. Sasa juu tumepigwa game moja in 2026, lazima iongelelewe mpaka sijui wapi.
Timu kubwa lazima utajua ziki lose ama zikiwin. Liverpool, timu kubwa kama Liverpool utajua.
Nyinyi mko down. Hata nyinyi mnajua mko down.
Timu kubwa kama Man City utajua.
Walimu mnajua mko number 6.
Ai, reigning champions hiyo ndio ina matter. Wewe season ikianza ulijua mtakuwa hiyo namba? No, stop lying.
Tulisema season lazima tuingie UEFA.
Stop lying.
Tulisema lazima tuingie UEFA hii season.
Stop lying. Ulijua? Haukujua.
Unajua je sikujua?
Haukujua, wewe ni prophet.
Unajua je sikujua?
Wewe ni prophet.
Mimi nilikuwa vile last season tulimaliza number 15, nikasema this season na signings zimefanywa, nikasema tunamaliza champion.
Unajua prophet? Nothing is predictable. Season ikianza hakuna mtu anajuanga teams vile zitakuwa ikisha. So hiyo namba tuko, it doesn't matter. Season ijaisha.
Hata mwingi champe.
Sasa next Man U, Carrick ball, Karaoke's ball wa lose next. Chelsea wa lose, Live tushinde.
Uko delusional.
Number 3 in it.
Uko delusional. Uko delusional.
Number 3 in it, guys.
In delusional iko kwa sura yako.
Reigning champions in the house manze, doing better. Hata tusipoingia champion, bado kuna Europa League.
Na si ati mtabeba.
Like every season we make a success. Hey.
Mimi mpira wazungu ita nipe stress, kwani mimi ananijua?
Lakini nani akujui hizo?
Anijui.
Maguire akujui, Ekitike anijui, nani mwingine?
Ekitike anakujua?
Mbeumo hatujui, mpira wa wazungu.
Fernandes.
Si hao walikuwa kazi na sisi tuko kazi. Tuchape kazi.
Lakini inauma jo.
Lakini ni sawa.
Kiburi on top, kiburi on top.
Lakini ndio tulichagua before wasichana.
Kiburi on top.
So acha tung'ang'ane na this is the best heartbreak.
At least imagine in the toxic relationship naweza maintain.
Na usimp nayo mbaya. Like this is the best relationship.
Hata nivunjwe roho mara ngapi. Tulimaliza namba 15 last season na bado tuko Man U saa hii mpaka saa hii.
Mnasema msiweke mpira kwa roho, si tumeibebea hapa.
Bro, miko kwa bone marrow kwa roho ukiangalia hivi.
Imeingia kwa fence. Unaweza tuangalie hivi saa zingine ushangae kwani tuko na akili ama hatuna, kwa sababu iko hapa.
Kaa tuko na akili mzuri. Kwa hapa.
Football first bay. Anyway guys, yes, hiyo imetuleta hapa. Lazima udaku kidogo kwa sababu we are the Wadaku Nations and welcome back again to yet another episode of the Wadaku Nations podcast, bringing you udaku.
Ni mbaya. Na make sure mna subscribe hapo kabla hata episode ianze jo.
Manzee, manzee, manzee.
Finyeni hiyo kitu jo. Finyeni hiyo kitu, mwache tu mambo mingi.
Mchangamke vile tumechangamka.
So tunajua hii weather pia ni mbaya. Kama una mtu pia wewe umia peke yako, uko na mtu pia lakini unajua uzuri ya kuwa single.
Ni mbaya mtu wangu.
Ukiwa single, yani unapata tu zile vitu mtu ako kwa ndoa anapata, ni vile tu uko tu na huo mtu tu 24/7, lakini unapata tu kila kitu.
Yeah. Yeah.
Unaona? So kwa hivyo watu mko kwa relationship msianze kututishia sana, si ati
Pia msituzie uoga.
si ati tunaogopa ama ati tunasikia vibaya.
Lakini mi sijasema kaa niko kwa relationship ama siko. Mi mniache, mi niko tu. Mnyi msikuwe na wasiwasi.
Una survive tu.
Mi na survive tu, msikuwe na wasiwasi.
Na ni mbaya.
Nishakuwa ni mbaya.
Na mtakuja tu kuachana tu nyinyi mko hapo.
Ni mimi unaambia ama?
Sinaambia viewers.
Oh.
Oh, kwani uko kwa ndoa unajua hujatuambia kunini for real.
Karibu nipige soma nijipiganishe hapa.
Unajua sasa umejisema juu sasa.
Mbona unaniambia tutaachana kwa nini?
Kwani uko na mtu?
And I'm happily married.
Uko happily married?
Nimesahau pete. Shit.
Shit, nimesahau pete.
Makosa. Makosa imefanyika, ushaachwa. Ushaachwa na hatukusaidii saa hii.
And that is one reason inafanya acha actually
Lakini pia watu wanakuanga dramatic ati sasa ati juu ati umeona ati umeonekana tu bila pete ati sasa isha kwa story ati sasa sasa hiyo ndio imeisha hapo, we divorce.
ati sasa ni mbaya. Labda ulienda kuoga mkono na sabuni ya maji ya kanisa ikatoka bila kujua.
Au unajaribu kujiexplain sana. Unajaribu kujiexplain sana.
Hebu niwache cause it's always said if you talk too much you lie. So let me just maintain on what has brought me here.
Unajiseti.
Nataka kuambia wasee mbona tumeweka hapa mpira, mbona tumeweka first priority. Cause wanashangaa tu tumeingia na mambo ya mpira. The reason is because cheating has become so common, and that is what I want us to talk about today.
Na kunanga cheating kwa football. Nikipigwa mimi nitakaa tu na
Futa hakuna cheating, ndio maana tuliekewa kwanza kitu ingine match pro VAR kuavoid cheating. Cheating.
Hatutaki
Sawa. Futa ina cheating.
Na huwezi toka kwa club moja uende kwa ingine.
Ukigongewa umegongewa.
Unakubali hivyo na unaendelea.
Na unaendelea kubado kuisupport na kuipenda.
Kusupport hiyo team. Lakini ni mbaya. Sasa ati demu yako amegongwa tuendelee kumsupport. Babe ni sawa.
Ai.
Ai, yes tukue tu serious. Kwa atakuwa na kichwa ngumu kama ya director.
Ai, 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 ai.
Ako na kichwa ngumu huyu jamaa.
Huyu director wetu ako na kichwa ngumu sana.
Ako na kichwa ngumu huyu jamaa ametusumbua.
Unadhani nimeshinda nikimuitisha drink mara ngapi? Na nakauka, unasikia hata vile naongea?
Sikia sasa.
Amekataa kunipea drink.
Kichwa tu ngumu kwa hii group tu ngumu.
Sa acha uone viewers, director nisaidie drink.
Ona.
Ona. Au sasa podcast nikiatakiwa kwa comment section juu podcast hii kutokea poa, director anaanza kunileta mbio.
Hatuku kusikia vizuri.
Na mimi nilimwambia alete drink akakataa.
Director kichwa ngumu. Anyway ni sawa tu.
Anyway guys, cheating has become so common nowadays.
Lakini mbona watu sasa mna cheat? Lakini hii weather inafanya tu cheat sana.
Na ni juu ya ufala kidogo kidogo.
Kai hii weather unajua si ufala.
Weather.
Hii weather inafanya tu cheat sana.
Hii weather
Hii weather inafanya tu cheat sana.
inaweka mtu kwa temptation zingine.
Alafu shida si unajua si upenda kwetu. Si kupenda kwa na pia si kupenda kwa mademu na cheat pia.
Si kupenda, lakini madem ni kupenda. Hawa wanapendanga. Bro, there's an episode we did kitambo na nikasema hii maneno and I want you uniambie kama nilidanganya na ndio uone madem si kupenda.
Wanapenda.
Women cheat with emotions. Men cheat with their minds. Sawa. Mimi nikienda hapa nikule huyu dem, kesho nimemsahau. Mimi sikumweka kwa roho. Ni juu niliona because I loved what I saw. Mwanamke alipenda chenye aliambiwa. So ukiambia mwanamke nitakubuyia gari, yeye ataishi kungojea cause ni chenye alisikia. Niliambiwa nitabaiwa gari, acha niendelee kucheat. Mwingine akuja anambia, mimi nakubuyia nyumba. Amesikia ni nyumba, acha nikimbie huko. Basi sisi nimeona hii nyash. Iko fit, acha niende. Unaona? Hapo nimecheat na akili na jua chenye nimeona, nione hii ingine. Ai, hii imeisha, hii imeisha, hii sidai.
Nataka kuonja. Hii imeia iko vizuri.
Hii nimeona na sidai.
Haiko vizuri.
So sieke uende pale uone nywele yam. Nywele yam.
Wewe tuko na mambo mingi.
Mimi
Unaweza na kunyorosha dema ati juu ya nywele, acha hizo.
zile kucha walai. Mimi nimeona kucha ya mguu.
Hapana. Ambia tu mademu kweli. Ambia tu mademu kweli. Acha tu kuwadanganya. Acha tu niambie mademu hapo. Si hatujali nywele umeweka, hatujali kucha yako, si tunaangalia tu matako.
Ni matako tu na sura, lakini we pia sura. Unajua kuna unaweza ona matako lakini ikishageuka hivi
Hapana, sura ukiangalisha tu huko hivyo kwa yenye inaangalia huko uoni ama ufunike.
ama ufunike na gunia.
Mi najua kuna watu wako kwa relationship mbaya mbaya tu juu ya haga.
Ai.
At the end of the day ni matako. Hiyo kucha yako hata mimi sitaki kujua kucha yako inakaa aje.
Ewe, lakini pia muavoid hizi haga kubwa kubwa.
Ai.
Hizi zimepita overweight. Mambo kile, ni uchungu sana.
Ni uchungu sana.
Inasikitisha kujua kwamba kuna kitu imefichwa pale ambayo
Kama katibu mkuu wa ndoa za ndani, ni uchungu sana.
ni uchungu sana.
Ni uchungu sana kuona watu wako kwa ndoa mbaya mbaya kwa sababu ya nyash.
Inaumiza.
Inaumiza sana.
But guys, vile tu nimesema, men love what they see, women love what they hear.
But
Men cheat with their mind, women cheat with their emotions.
lakini sasa mimi kitu inanifurahishanga ni hizi talking stage zinakuanga necessary sasa.
Sasa hii talking stage nianze kujifanya ati vile hivi ndo nakuanga, ati vile nakuanga mgentle, vile nakuanga mcaring. Kwa nini afu dem akuja hapo akijifanya ati vile yuko after my money, ati yeye anaweza wake aka ka phase, aka ka phase.
Ati I'm not after your money.
Aka ka phase ka kujifanya hapa ka talking stage kana kuanga necessary sasa.
Hapana. Ilikuwa, acha ni support basi, ilikuwa until Mrashi akakam. Hapo ndio tuliweka an end to talking stage. Hakuna, so from today, since hiyo time hakuna talking stage.
Hey.
Mi kwanza saizi tukishapatana tuambiane tunataka nini. Wewe niambie chenye unataka, mimi chenye nataka.
I think
Tusiwastiane time by the way, mtoto mdogo, god damn it.
Lakini sasa hiyo kweli hatuwezangi kuambiana because tutakuwa wabaya. Unaona?
Yeah.
Itaonekana sisi hakunanga ukweli mzuri. Hakunanga ukweli mzuri.
Hakunanga ukweli mzuri.
Aya, tumepatana dem tuko kwa date, hata tuambiane, mimi kusema ukweli mimi nataka kunyorosha ndio nijue kama nitakaa hapa ama sitakaa. Dem yeye niambie, na mimi nitakuona utatoboka pesa ama utatoboka. Unaona? Hiyo ni kitu hamwezi ambiana tu live, unaona?
Hamwezi.
Iko tu kwa akili yenu. I think pia inakuanga the reason inachangianga kwa breakup because this mmeenda talking stage hata kama imeenda hata 3 months ama 4 months, it doesn't matter, unaona? Uko this perfect guy, uko this perfect girl, unaona? Una behave vizuri ati mpaka sasa ukulangi sana. Sijui ati una tu behavior tu funny funny, unaona? Sasa ukishaingia kwa ndoa, sasa unakuwa sawa wewe sasa ule mwenye tunajua hata mwenye atatandikangi kitanda.
Unarudi unakuwa wewe sasa.
Unarudi unakuwa wewe juu ushapata, unaona? So unapata hiyo kitu inakuwa like, udem kwa akili yake alikuwa anaona, uko hivi, alikuwa amecreate picture kwa akili yake, you are this type of man, unaona? Lakini so unamuonesha colors zako, true colors, unaona? Na pia udem anakuonyesha pia true colors zake. Unaona? After kwa hiyo talking stage you matter a lot. Juu sasa mimi nianze kujifanya. Tukishaingia kwa ndoa, mimi nitakuwa relaxed, si nishaipata.
So talking stage ni essential na ni convenient for the sake of starting the relationship, ndio tujue the pros and cons of each.
Hapana, yani talking stage it makes sense because tuna putting a false nini, a false mask.
But don't you think vile nasema at least we should support talking stage cause hebu tengeneza hapo.
Bible yako imeanza itatoa itakata.
Itakata. Nataka mtu ataifinya vizuri.
Ah, very good.
Iko sawa. Sorry for that majamaa. Lazima tuhakikishe maneno iko sawa, msikuwe na wasiwasi.
Turbulence Ni turbulence.
Yeah. But again, mi na support talking stage.
Kwa nini?
Cause bro, huwezi tu patana na mtu from nowhere tu. Unataka kudig in. Don't you think ni sawa, it doesn't matter how long the talking stage lasts. It doesn't matter how long it takes. 2 days, 1 hour, bora kukuwe na talking stage 1 minute. Hata hiyo umepatana mambo naitwa nani nafanya hivi na hivi.
Reason hiyo talking stage ni gani?
To at least to make sure mumejuana for a bit. Sasa bro, nitakupata tuna hata sikujui tuanze It doesn't matter kama tumedanganyana, hiyo ita build the courage of each of us talking to each other.
Sasa mnajuana uongo, mnajuana uongo.
Okay, one of the main one of the things ya kuallow talking stage ni ya kubuild the courage ya mwenye anaogopa aweze kuwa comfortable around the other.
Ina build false courage. Hiyo ni uongo. Sasa okay, ina make sense, lakini so unaweka in design ile ya ebu acha nijaribu, wacha nijaribu kuongea na udem, nione vibe yake ni gani, na nikishaona vibe yake ni gani ndo nijue kama nitakuwa mimi ama nitakuwa comfortable kuongea na yeye.
Ah, bro, na make sense. Ndio maana nasema that is the importance of a talking stage. Talking stage, it's anything yenye ina create the foundation of the relationship. It doesn't matter it may take 2 seconds. Hiyo ni talking stage.
So it doesn't matter kama ni uongo ama ni ukweli.
1 minute, bora kuna talking stage. Hiyo zote, kwani kuna talking stage ya ukweli ishaikuwa?
Eh?
Hakujai kuwa talking stage ya ukweli bro. Hata kama ni ukweli, uongo imejaa pia hapo ndani.
Lakini hata kama ni uongo jo, hata kama ni uongo, ama kama unaongea ukweli, ongea ukweli uongo.
So definitely
Ongea ukweli uongo.
But either way there has to be a talking stage ya ku create courage bro. Kuna
Hata shida si talking stage, ni nini inaendelea kwa hiyo talking stage? Nini inaendelea kwa hiyo talking stage? Mnaongea kuhusu nini? Mnadanganyana tu hapa na mnajua kwa relationship. Wewe umeona udem umeona ako na haga, aim yako ni ya kunyorosha. Lakini si umeenda mmeanza talking stage, akili yako tu ikiwa bado kwa hiyo haga, lakini sasa the conversation mko nayo na vile umemapproach, hata hiyo haga tu haiko kwa topic.
Ni kweli ama ni uongo? So umeona umbo na haga?
Hapo nishaona nyash, man. Nishaona bro.
Na ndio imekuita. So sukue tu mtu mzima useme, mimi yenyewe nimekufuata juu ya haga yako.
Bro, let me advise you men.
Si hiyo ni more rahisi, hiyo ni more rahisi kuliko tuchanganishane dema kwa relationship mbaya juu ya matako.
Let me advise you on one thing. Hata wewe mtu yangu Nganos. Let me advise you, old men and young men. At any point in your life, usiwejipata ukiambia msichana ukweli. The day utaamka uende ukatia msichana umwambie ukweli, you've lost it, you've lost her.
Lakini hiyo sina simplify vitu.
Exactly, that's why wanatuita dogs. We are meant to lie to get what we want, right? Ushaona mwanaume ameenda akaambia demu ukweli
Akamwambia ukweli.
na ikaweza ati mi nimeona hii matako yako na naitaka, nataka kuigonga.
Kazi rahisi.
Zi, hakuna.
Ai.
Lazima uende bro.
Ukiona doa then unaji-explain.
Acha bro, boy amesota, unadhani boy amesota anaweza enda ambia dem nataka hii matako yako?
Unajua kama umesota, lakini unajua kama umesota lazima ukuwe na kitu ingine yenye na backup.
Lazima atasema niko na hii gari.
Kama umesota lazima ukuwe unakaa vizuri na uko mfani. Unaona? Uko mfani.
As a man, usikose pesa na ukose kuwa handsome na ukose kuwa funny. Ukikosa hizo pia wewe ni mchezo uko nayo.
Ukikosa pesa kuwa na ingine.
Kama una pesa kuwa mfunny.
Kama si handsome na kama kuwa mali safi.
Kama kuwa mfunny kuwa mali safi. Juu ukikosa zote itakuwa ni mbaya.
Kama si mali safi at least kuwa na pesa. Hauwezi kosa zote.
At least have one of the three.
At least hii itafanya dem atakuwa hooked kwako, unaona? Jua anajua kuna kitu.
Na basi kama una hizo, jua kupiga luku. At least. Pia inateteanga na mademu wanapenda luku.
Unajua luku. Luku, yani wewe ni ng'ombe tu lakini juu luku, juu tuko na luku anakaa na wewe. Like
Anaamka tu hivi before kwanza mwanze siku anashtuka. Oh, ndiye anakumbuka nilimpendea luku.
sasa unajua luku pia huwezi piga luku kila siku kwa nyumba. Hiyo luku ni ile mmetoka huko nje. Unaona?
Sasa hiyo ni ile at least lile list. Tunaona hata nimetaja ya mwisho.
Hapana, hiyo.
Kuna watu hujitetea na luku.
Lakini unajua kujitetea na luku, mtu akiona umepiga luku ataona uko na do. Hata mistake kwa do, uko na do.
Sasa hapo ushamdanganya tayari, so anajua uko na do.
Anaona uko na do. Kwa hivyo ukipiga luku, hii ni kwa category huyu ni kama na kaganja, kona to do. Unaona? So hiyo hapo kwa luku ni the same as kuwa na do. Juu utapigaje luku kama una kakitu?
Na hapo ushamdanganya. Ndio nasema either way a man you should always lie. Na sijasema lie sometimes. Always in capital letters, always lie for you to be on the safer side of making sure to have that kagal mwenye umekufia.
Lakini pia saa ingine unajua pia madem pia kuna madem tu wale wataki mambo mingi, wanataka wewe niambie tu nataka tujue kama iko juu pia hao wako na maslahi yao, unaona? Kuna dem tunataka tu mtu wa kumgonga, hataki mambo mingi ati relationship. Kwa hivyo si lazima ukuje umdanganye mdanganye hapa ati nini, wewe mwambie tu unataka tu nini, ajue kama atakupea ama hakupei.
Ati do ati nini? Na sasa hapo ndio ngori iko. Au mademu hata ijiongea, lazima uinitiate kitu ndio baadaye ndio ugundue, kumbe hakuwa anataka hii yote, nilistrain bure. Mademu hata hiyo kwanza, hata ikuwa kwanza ku make the first step. So lazima tu utajipata umemdanganya, hata kama utagundua baadaye hakuwa anataka hii, alikuwa anataka direct response.
Lakini utajisavia time mingi sana. Unaona sasa hiyo ako ka talking stage ati ndio ujue kama anataka ama hataki. Unajua hii itakusavia a lot.
Na sasa mbona basi wanatupea hard time? Si waseme tu kweli kama tukipatana, waseme kao ni wale wa kugo hard ama ni wale wa kugo easy. Ndio kazi ikuwe rahisi.
Sasa na ndio maana sasa nakwambia tusaviane each other's time. Mimi usavie dem time, no dem akusavie time. Enda direct to the point. Mimi nimeona unakaa fiti na nimefikiria hivi na hivi, ni unaona aje? Yes or no? Yes. Okay, tufanye. Kama no, basi acha ni mind business yangu, na usahau hiyo story hapo. Sasa oh, unakaa poa, naweza mind kupeleka kwa date, muende talking stage ya 1 month, umetumia do yako, and then unajua ai basi haikuwa hii. 1 month umepoteza tu kubonga tu.
Bro, hakuna mwenye ashaifanya hivyo ikajipa.
Kubonga.
Ati ameenda direct. Unataka tu prove leo?
Mimi ndio naweza prove.
Mi naweza enda nipate tu na mali safi.
Ai.
Nipige tu direct arrows. Uone kama sitapigwa hapo blue tick man.
Hapa unasema ni aje umenibamba, so nijenge hata namba, unaona? Ukishajenga na hauwezi direct mwambie dem, mimi nipe tu mechi nataka kukudishi nini nini ati akubali, obviously ni impossible, unaona?
Na si wewe unajaribu kumaanisha hivyo.
Sasa mimi kitu nasema ni direct point ya mimi umeni nice, unijenge namba, ukienda namba go straight to the point, unataka nini ndio ujue kana nakupea ama hakupei.
So
Mseviane time.
So in short, hiyo ni kaa rule mpya tunajaribu kuintroduce, cause definitely hautaijua dem anataka ni. Oh, so unasema
Mr. Keep conversation for long at talking stage sijui siku ngapi, nita direct kwa point.
Oh, nimekupata. Point yako ni we just risk it. Ka ita make imake, ka ita make isi make.
Umesave time, umejisavia time, umesavia dem time, kila mtu amesaviwa time.
Wewe unajua hapa ni blue tick, lakini unaamua let me just hit my arrows directly. Ikienda miss iende miss.
Mimi sijui hata kama naweza kuwa mimi naweza kuonesha tu madem tu nime approach direct nikamwambia, sasa alafu ile mechi ulisema aje, unaona aje?
Ikidunga idunge. Na ikajipa.
Mbili zilinyasi.
Mbili ziliuma nje.
Nika zilinyasi, most of them zilinyasi.
Total zilikuwa ngapi?
Total ni kama 5 hivi.
So tatu zikaingia.
Ni kama moja ndio iliingia.
Kwa hizo zote moja tu ndio iliingia. That is why I'm telling you the higher percentage ina involve lying.
Lakini unaona nili save time because hebu imagine aya si ni watano wa kwanza, tuko na talking stage ya 2 months, ikatai. Mwingine, nifuate mwingine wa pili talking stage, nimepoteza almost a half an year na wasichana watano.
Point yako inge make sense, eh? Hiyo ya kuhit direct to the point, kama ungehit hivyo hao watano na wote ikubali. Hapo hata mimi ningekubali. Sasa kutoka leo wanaume tutakuwa tunaenda direct. But unaona still the higher percentage ilibeba hii pande ingine. Mbona hao wanne walikataa? Cause you went direct to the point, you didn't lie. Kama unge lie, wangekubali wote bro.
Lakini mimi sina time ya kudanganyana saa hii.
Eh?
Mimi sina time ya kudanganyana saa hii.
Sasa hii
Nasema hivyo juu my main point kwa hii story yote ni save time. Let's save time.
Okay.
Unaona? Tuko na mambo mingi ya kufanya.
So in short, wewe unamaanisha to save time.
Let's save time.
Okay.
Tuko na mambo mingi. Mimi sina mwezi mzima ya kuongea na msichana nikumuuliza favorite color yake ni gani.
Okay.
Unaona? Tunimuulize what's your favorite color? Wewe do ati nikupeleke date, let's twende out.
By the way, kwanza hizo vitu ni outdated. Ati what do you like doing during your free time?
Hiyo ni upuuzi.
What do you like doing for fun, bro?
Mimi sikuchukua namba yako nijue color yako.
Tulitoka huko. Eh?
Nilichukua namba yako nijue kama unapenda design gani, unapendanga inch ngapi.
Juu pia hata sasa tushakuwa na kiburi. So hiyo form ya kushinda umeuliza mtu ati what do you like doing during your free time? What do you like to eat? What's your best color? Sasa nikishajua color yako. Anyway, guys, turudi on track. Tulikuwa tumetoka on track.
Tumekaa hapo sana.
Why do women cheat a lot? Hiyo ndio ilikuwa main agenda. One thing,
Mimi one thing ni, na ndio nikumeleta kwa history ya talking stage ni,
na hizi one thing ni mingi.
na ni many things.
Na ni many things imekuwa one thing.
Ni many things. Saizi imekuwa many things. Mi okay, many things najua ni one of many.
One of the many, one ikuwe constant.
One of the many ni hii story ya hiyo kubuildiana a false character kwa kichwa ya mtu. Unaona? So vile nimejirepresent kwako in the first place, usha create an image kwa kichwa yako, I'm this prince charming, I'm this gentle, I'm this, unaona, I'm everything you have ever look for in a partner or someone, unaona? So uko delusion hadi kwa akili yako ushajiconvince I'm the right guy, but mimi najua this is what I have to do ndio nikuteke. Unaona? So kitu nalidi kwa break up ni after nisha kupata mimi nitakuwa comfortable, sitakuwa ule jamaa ulikuwa unaona kwa kichwa yako. Unaona? Nitakuwa mimi sasa uko like, ai, mimi siku sign up for this.
This is not what I wanted in the first place.
This sasa ndo naanza kuona true colors zake na mimi I cannot go for this. Ina lead to another break up, unaona?
Break up.
Na ndio maana sasa ndo tumeka kwa hiyo topic sana, tusaviane time, tuongee tu ukweli, tujue kama inaenda ama ye.
Iendi.
At least your breakup itapungua ama something like that.
And another thing, women cheat a lot for hunger, kiangazi. Wanawake hapa nje wako na njaa.
Ni njaa, ni kweli.
Ya pesa, ya success, everything that goes positive. Putting in mind they don't want to work hard. They want to be parasites. So that is one thing inafanya wa cheat, cause ameenda kuona kiangazi, raising so many expectations on this nigga. Anapata huyu jamaa ana zile vitu alikuwa anataka. Unaona? Ile njaa inamtuma kwa huyu mwingine. Kwa huyu alikuwa anataka gari. Tena amepata huyu hana gari, expectations zake zimekuwa lowered. Ametoa hapo njaa, amepeleka kwa mwingine.
Kwa mwingine.
Huyu naye hana nyumba. So let's
Utazurura mami.
mama utazurura.
Utazurura.
Learn to lower expectations, stick to one man and try to build him. Of which sasa nika anapigia mbuzi gitaa. Haiwezi make.
But
But just so you know, one of the many things inafanya wanaume wa cheat ni njaa.
Another thing mimi naweza sema kwa madem wako na mentality like sijui kama ni mentality ama nika, unajua Like social media ilikuja kuharibu vitu, ile design ya ilikuja ikaonyesha madem, "Oh, don't be with a man who doesn't spoil you, who doesn't spend on you."
Sana.
Yani ishakuwa character kwa madem ndani yao.
Alafu sasa wanainfluensiana hao kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. If a man opens a car door for you, that's bare minimum. He should do more.
Ati my man gives me monthly allowance.
Kijana ko campus wa miaka 25 atakufanyia nini? Mama, tulia. Tulia, hakuna kitu kaa hiyo. Hapa nje watu wana struggle.
That is a total lie.
Sasa hiyo kitu mademu ametengenezea kwa kichwa yao hiyo matope ati if he wanted he would sijui nini be with a guy who
Na kuharibu ni hiyo pressure mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Ati my man gives me monthly allowance of this and this.
Hey.
When I want this thing, my man buys it for me.
Ati as a man you should do this.
Ai.
Unajua sasa washakuwa ngori hadi washajua as a man unaweza fanya nini.
Exactly.
Hadi wanatupatia advice of being men.
So wamefanya ni kama we are obliged to their needs. Unaona, wametufanya their financial director ni financial liability.
Liability.
Mmetufanya your financial liability.
So kazi ya buda yako ndo iko yangu saa hii.
Sisi ndio source yenyu ya resources.
Hiyo But hiyo ndo ina influence another nini breakup, unaona, because una expect aje mimi naanza kuhustle?
Young lady, I'm not your dad. Wanatuona kama si ndio source ya resources zao. Who told you I'm supposed to be your source of resource? Who told you I'm obliged to giving you whatever you want?
Kwanza naangalianga tu status tu atudem hapo, sijui ati don't be with a man who can't spoil you without you telling them.
Total nonsense. Total nonsense.
Madem.
And you know that that is one thing.
Ati if ati lazima kufanyie kitu bila kumwambia, bring you flowers, do mami.
Amka, focus.
Enda tu uoge uso na utoke tu, utoke kwa hiyo kitanda.
Umelala sana.
Enda uza uji.
Enda uza uji huko.
Enda uza uji. Hii ni reality ya dunia saa hii.
Ama ungojee kunyeshe ujenge mwanamume wako na matope.
Tukiongea tu reality, tuongee tu reality, tuache tu mambo mingi.
Wow, your type. Na si ati tuko na ubaya, tunadunga tu reality ziko.
Mi siwezi provide that in the first place.
Exactly.
Unaona, unataka mtu ana provide hiyo, tunaenda aje? Unaona?
Yeah. Not forgetting another reason why women cheat a lot ni ikifika masaa ya zegede. Bro, ajua demu yangu anaweza ni cheat juu nampiga fiti, and the reverse. Labda wako anaweza kucheat juu nampiga fiti. Hiyo ni kitu wanawake wameweka at a top priority.
So mi nampiga fiti afu ananicheat.
Ah, nimeweka reverse. Sasa tukikuja on my side, mi ananicheat juu nampiga fiti.
Oh.
Tukikuja on your side, sasa another example using you, wako anaweza kucheat juu mi nampiga fiti. Unaona? So wameka mechi ikuwe a top priority to make it a reason for them to cheat. Unaona? Wame prioritize mechi sana madem. Unaona? 'Cause kuna hizi pranks unaonanga kwa street, cucumber pranks. Hiyo inafaa kuambia kila kitu on how women have prioritized mechi sana. Unapata msee amekuja ameweka cucumber imefika huku kwa magoti. Dem hadi anamraruria shati hadi juu jamaa amekataa.
Ah, lakini sorry, scripted.
Hadi anaanza kumtishia maisha, unaona?
Kuna kama na zile scripted wanatungoranga zingine najua.
But hao wasee wakifanyia hiyo kitu wanakuanga na point. As much as wana script, kuna point fulani na lesson fulani wanajaribu kudrive.
As in ni kitu inakuanga, ni kitu iko.
Na ukiona msee anafanya kitu kumaanisha it's real in real life. Ni kaa tu movie ikiactiwa, any disastrous movie ikiactiwa, imeactiwa with a purpose. Kuna kitu kaa hiyo kwa ukweli. Unaona? Juu kaa hizi movie za corona, sikuwa movies zilikuwa zimetolewa before, nikakuja kwa happen. So ukiona msee apiga prank kaa hiyo, ni kumaanisha vitu kaa hizo zinafanyika.
But madem atakutoka tu kama una mechi mzuri. Sasa uko na inch 3, sasa dem anashangaa atafanyia nini hiyo kitu?
Hata uko na pesa ngapi?
As in, atakuwa na wewe tu juu ya do, alafu aende agonge tu na inch 7 huko ingine.
Lakini pia hatuja kuadvise.
Iko na veins na hii baridi imetoa hivi na kai mkono yote.
So wewe kitu unafaa kuwa ni ukuwe na pesa pia na ukue.
Kitu inakaa hivi.
Tumesema usikose kila kitu man.
Na pia wewe mwanaume usikose kila kitu.
Na pia vile tumesema ati mechi ina matter, mwanaume hatujakwambia usote ati juu uko na nini?
Tunakaa vizuri.
Ati juu uko na kijiti huko chini.
Looks.
Sawa?
Kuna msolombo.
Si, sasa msolombo isifanye ati usote ati juu unajua hiyo itakutetea zi. Sasa kuna wale wanaendanga wanajua kama hawa mademu date wa baba. Mababa mecheu kwa chini mbaya.
Ah, masi, unajua hiyo ni pesa ya rahisi because kana nika inch 3 kanipige hivi mara strokes 3 hivi kadozi na ashanipiga 10K, mbona nikatae?
Unaona? Lakini Nikikohoa katoke hiyo maneno imeisha.
Aya.
Unaona? So pia isikudanganye ati juu uko na msolombo kubwa ati itajipa zi. Juu ka ingekuwa hivyo Mbona madem juu pia madem husema hapa mi naendea pesa. Unaona? Mi hapa hakuna kitu ingine imenileta.
Wanajuanga. Wanajuanga.
That's why hata akienda kwa mbaba atalast hapo dakika 2. Yeye apate do yake.
Do yake.
Na si ati for that reason ajitosheka ataenda atafute mzee ako na msolombo bigi.
Na kaswende.
Yeye ataenda atafute ile kitu inaitangwa aje hata sijui. Vibrator. Inaitwa bas.
Madildo tanaye mkono hivi, marose.
Asipote So unaona hapo anajua it's a win-win for her.
Madem ni wa deadly.
Ataenda ajitosheleze na hiyo stuff.
Na rose.
Na pia apate do kwa huyu. Unaona? So at the end of the day hajakujia msee ako na msolombo bigi.
Amewin, amewin.
So kitu isikudanganya ati juu tumesema hivyo ati sasa usote zi.
Muhimu ni odo.
What you need to do best is kuwa na zote. Hiyo ndio siri.
Lakini huwezi pata zote. Wewe chagua tu yako mzuri, yenye itakusaidia.
So tumesha list hapo reasons zenye wewe uangalie reasons zenye zinafanya mademu wa cheat. Kwanza ni mechi.
Na kama uko na ingine pia unaweza ongeza hapo in the comment section jo.
Kuna mechi ni mingi hatujataja but because of time. So kuna mechi, do, kiangazi, haya. Whatever wameona, ni ingine tumetaja. Tumetaja vitu kadhaa but
Ku build a false character in their heads.
ku build a delusional character in your head. Unaona?
Lakini mademu kwa delusion, mademu wanaonanga this perfect man.
Sana, sana. What?
Unajua kwanza vile mademu wanakuwa delusion wakiwa wadogo. Mimi this perfect, anaonanga tu this perfect man, this perfect lifestyle, this I think hiyo pia inachangia, hii inachangia wakienda waone si hivyo, wanaonanga sasa pana let me go.
This is the one for me. Saizi ndio gani?
Shida wanaendanga kutafuta the perfect man na huo perfect man doesn't exist.
I exist. The only perfect man that exists ni mwenye ukingoja kunyesha utachukua matope ujiundie wako. Huyo tu ndiye ana exist. Juu hiyo sasa umejenga vile unataka.
Because mwenye utaenda upate mwenye ako na do atakucheat.
Atakucheat.
Unaona?
Juu kwanza mwanaume ako na do hapo umesahau.
Utaenda upate mwenye amesota ako loyal lakini amesota hana ka kitu.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo hakunanga mwanaume perfect. Ni we tosheka tu na ile yenye utaona tu.
A man, we will always cheat.
We.
Just the same way you ladies will always cheat. Sisi will always lie. We will not always cheat. We will always lie, but for the ladies they'll always cheat.
So ladies, na siku hizi mwache kutembea hivyo, mvae ngodha.
Hatuna ubaya na mwache kuvaa kamba.
Mvae ngodha, mwache hizo jo.
Mnavaa kamba hapa nje.
Hata nimejam director kata hii kitu jo.
Hiyo kitu. See you in the next episode.